Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, tupate kuangazia uchambuzi wa Shafii Dauda kutokana na kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu kocha Robertinho. Wapo wanaomtaka kocha Robertinho aondoke ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kutokana na performance ambayo klabu ya Simba wanaionyesha kwa sasa. Yeye Shafii Dauda anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza kwa kuchambua jambo hilo kwa kusema, tangu jana nimekuwa nikifuatilia sana mijadala inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii licha ya Simba Sports Club kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo wanalalamika wakitaka kocha yaani Robertinho afukuzwe. Kwa nini kocha afukuzwe? Simba imefuzu kwenda hatua ya makundi, hawaangalii katika timu 16 zilizofuzu hatua ya makundi msimu uliopita ni timu 8 tu ambao wamefuzu tena hatua ya makundi, 8 nyingine zimekwama. Kwa nini afukuzwe? Hapa amejaribu kuelezea kwa undani kwamba msimu uliopita katika timu 16 zilizofuzu, msimu huu zile 16 zipo 8, na katika hizo 8 Simba Sports Club yumo. Kwa hiyo anauliza kwa nini afukuzwe? Ameendelea kwa kusema Simba tangu imeanza kuingia kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho Afrika imezidi kupanda kwenye klabu bora. Msimu huu ipo kwenye poti namba 2. Kwao ni mafanikio makubwa kwa sababu walianza poti namba 4 wakaingia namba 3 na sasa poti namba 2. Simba imeendelea kuwa na mwendelezo. Kuna usemi usemao kushika namba 1 sio kazi, kazi ni kubaki kuwa namba 1. Huku kwetu ukiendelea kubaki juu watu wanakuzoea na kukuchukulia poa. Yanga ambayo imepanda kutoka chini na kufika kwenye daraja ambalo ipo Simba inaonekana ni bora sana kuliko Simba ambayo ipo hapo kwa misimu kadhaa. Kuna watu hawaoni kwamba Simba ni timu bora na imeendelea kuwa bora kwenye mashindano inayoshiriki. Imefuzu makundi kwa kuitoa Power Dynamo, lakini kwa kuwa haijashinda tatu watu wanaipuuza. Simba haijashuka ubora, ila Yanga imepanda na kufika kwenye daraja la ilipo Simba, lakini watu hawaangalii, lakini watu wanaangalia Yanga kwa sababu imefikia Simba, lakini Simba imebaki pale pale. Ndio maana wengi wanaona Simba imeshuka. Simba ipo kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, imeshinda mechi zote za ligi msimu huu. Ubovu wake uko wapi bana? Hayo ni maneno ya Shafii Dauda kutokana na kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, wengi wakisema Simba ni mbovu, Simba haifanyi vizuri. Yeye ameuliza ubovu wa Simba Sports Club uko wapi? Anaomba kuuliza hilo na kuwasilisha hilo, huku akitanabaisha kwamba kocha Robertinho hastahili kuendelea na kikosi cha Simba Sports Club. Kuna vitu vichache inabidi viongezwe, hasa morali na fighting spirit ya wachezaji uwanjani, kwa sababu inaonekana imeshuka sana ndani ya kikosi cha Simba, ili kuifanya klabu ya Simba iendelee kuwa bora, iendelee kuwa imara zaidi na zaidi ndani na nje ya uwanja katika mashindano mbalimbali ambayo Simba Sports Club anashiriki msimu huu. Anashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, anashiriki Azam Sports Federation Cup, lakini pia Klabu Bingwa Barani Afrika, bila kusahau Africa League, ikiwa ni mashindano ya mara ya kwanza kabisa yanaanzishwa nchi barani Afrika, na Simba Sports Club atakuwa katika mashindano hayo. Bana, hicho ndicho ambacho Shafii Dauda ameweza kukitanabaisha, kukichambua juu ya kocha Robertinho na ubora wa klabu ya Simba Sports Club mpaka sasa.